Mmiliki wa dimba aliyelala usingizi wake wa milele, huyu ni Cheick Tiote. Mimi ni Deogratias Festo Diof. Instagram napatikana kwa Deofesto TZ. Mpaka dakika 26 tayari Newcastle United walikuwa wameokota mpira mara 4 kwenye nyavu zao. Ni dhidi ya Arsenal ya mzee Arsene Wenger. Wanakwenda mapumziko wakiwa wameinamisha vichwa chini. Goli 4 zitarudi kweli? Tena kwenye uwanja wao wa St James Park, Arsenal wamepiga mpira mwingi sana katika kipindi cha kwanza. Pale juu the Gunners wana mafundi watatu, kuna Andre Arshavin, Theo Walcott, bila kumsahau Robin van Persie na mguu wake wa kushoto. Maestro Cesc Fabregas anamiliki duara akipewa pumzi na Abou Diaby, huku Xavi Hernandez wa Uingereza katikati yao, namzungumzia Jack Wilshere, fundi kwelikweli. Kocha Alan Pardew wa Newcastle United anapiga hesabu zake namna ya kurudi hafu ya pili. Tayari walikufa kwa mabao ya Theo Walcott, Johan Djourou na Robin van Persie alifunga mabao mawili. Wakati Robin van Persie anafikiria hat-trick, Barton anafungua ukurasa wa mabao kwa kufunga bao moja. Baadaye Leon Best anafunga bao lingine. Ni muda ambao tayari Abou Diaby anakwenda nje kwa kadi nyekundu. Dakika za gizani, dakika za lala salama, ni mtukutu tena. Barton anafunga bao la tatu kwa Newcastle United, ni 3-4. Dakika zinakwenda mwisho. Nini kilianza kutokea? Arsenal wakarudi kwenye pressure kuhakikisha mechi na kwisha hivyo hivyo. Arsene Wenger hataki kukaa tena. Alan Pardew anahimiza Newcastle United wapambane dakika zile, mechi iishe sare. Mwanadamu yule kwa sasa ni marehemu, aliitwa Cheick Tiote kutokea Ivory Coast. Dakika za gizani, dakika ya 87, baada ya free kick kupigwa mpira unamkuta nje ya boksi kwa mguu wake wa kushoto, anapiga shuti kali, inakuwa 4-4. Yule mtu alikuwa fundi, alidumu Newcastle United kwa miaka 7, akacheza mechi 138. Alipohamia China kwenye klabu ya Beijing Enterprises, ndiyo mauti ulimkuta na alifariki akiwa mazoezini. Mtangazaji wa mechi hiyo alisema hii comeback itabaki kwenye historia ya ligi kuu ya Uingereza. Ndiyo maana tunaupenda mpira wa miguu. Aendelee kupumzika fundi Tiote. Na hii ni Sports Bando.